Manake Imani, kuna uchaguzi mkubwa sana ambao unafuatiliwa na dunia nzima na kampeni za urais nchini humo zimeingia katika dakika za lala salama kabisa.
Nzima kabisa.
Watu wameshaanza kupiga kura kuelekea uchaguzi mkuu ambao utafanyika kesho rasmi. Mgombea urais wa chama cha Democratic Kamala Harris na mpinzani wake Donald Trump kwa sasa wametia kambi katika majimbo kadhaa yanayotizamwa kuwa na ushawishi zaidi kwenye uchaguzi huo, wanaita swing states.
Aha, wenyewe wakiwa huko, kura za maoni zinaonyesha ushindani mkali baina ya wagombea hawa wawili katika historia na ukusanyaji wa maoni uliofanywa na New York Times na Siena uliochapishwa mapema jana ulionyesha kuwa Kamala Harris na Donald Trump wakiwa sawa katika majimbo 7 ambayo huenda yakaamua matokeo ya uchaguzi hapo kesho.
Kabisa, tuungane sasa na Mubelwa Bandio. Hizi picha unazozitizama sasa hivi ni Donald Trump akipiga kampeni yake pale, kama unamuona kama unatusikiliza kwenye, kama unaangalia kwenye TV utakuwa unamuona vizuri kabisa, lakini kama uko kwenye radio unamuona na YouTube vile vile toka mubashara.
Na YouTube pia.
Apiga tai yake nyekundu, Republican kama unavyojua rangi yao ni nyekundu, akizungumza na wananchi. Tumlete sasa Mubelwa Bandio, yeye amepiga mabati yale tunaita ile jeans.
Jinsi moja matata kwa msikilizaji wa radio, jinsi gari kabisa.
Mubelwa, karibu sana, nimefurahi sana kukuona. Najua hizi ni lala salama, mvutano mkali sana, kura milioni 78 takriban zimeshapigwa mpaka sasa hivi. Tuanzie hapo, labda pengine wanaweza kuvunja rekodi ya mwaka 2020 ile.
Nafikiri ameshavunjwa ya wale ambao tayari halo, unanisikia?
Ala. Nakusikia.
Ya, kwa hiyo rekodi za kura za awali tayari imeshavunjwa.
Ala.
Tunaamini pia kwamba rekodi za kura ambazo zitapigwa pia zinaelekea kuvunjwa, na ni kwa sababu kadhaa, kwa sababu Republican pia wameweza kujifunza makosa waliyofanya katika kampeni zao za mwaka 2020. Pamoja na mambo mengine, walijaribu sana kuwa discourage watu kwenda kutumia njia za awali kama kupiga kura kwa njia za barua na kwenda kupiga kura kwa njia za mitandao. Kwa hiyo kura nyingi zimepigwa siku ile ile. Kwa hiyo kinachoendelea hivi sasa, kama ambavyo tumepata kuzungumza, nafikiri ni mara ya nne katika kasri tunazungumza, rekodi nyingi sana zitavunjwa katika uchaguzi huu.
Ndio. Ala, sasa hivi hapo tunavyozungumza kitu gani kinaendelea hapo unachokiona?
Kinachoendelea hivi sasa ni kujaribu kupata wale watu wa mwisho, unajua, kwa maana ya kwamba tayari kuna watu ambao wanajulikana fika kwamba hawa ni Republican au watampigia kura Donald Trump, haijalishi. Kuna wale ambao watampigia kura Kamala Harris. Inasemekana kuna takriban asilimia 13 ambazo zimebaki ambazo tunasema ni undecided au late time deciders. Ukumbuke ukiangalia kura zote za maoni zilikuwa zinaonyesha kwamba hakuna anayeongoza kwa zaidi ya 4%. Hizi 13 ndio unazozihitaji, kwa sababu yeyote utakayempata katika hizi 13 anakupa nafasi ya kuweza kupindua meza kama ulionekana huko nyuma, au kuongeza ushindi kama ulionekana huko mbele.
Ndio.
Kwa hiyo wanajaribu kufanya kila anachoweza kufanya hivi sasa kuhakikisha kwamba wanawapata wale ambao wapo ndani ya ile asilimia 13. Wale ambao hawajafanya maamuzi ndio ambao wanaguswa sasa hivi, kujaribu kuona hasa kama anajaribu kusema kwamba tunataka kuleta Marekani mpya. Kwa hiyo baada ya yote ambayo amepitia miaka mitatu ya mivutano na kampeni, watu wamechoka, wanasema tuchague tuanze kujenga Marekani mpya.
Sasa ngoma ikiwa sawa sawa mpaka mwisho itakuwaje?
Ngoma ikiwa sawa sawa, nafikiri mara mwisho ilitokea mwaka 1800, usinipime kumbukumbu, lakini ni miaka ya mwanzo kabisa katika uchaguzi wa aidha wa pili au wa tatu. Ikitokea wamekuwa sawa au hamna ambaye ametimiza kura 270, na mara nyingi ingetokea kama kulikuwa kuna mgombea watatu ambaye angeweza kushinda moja kati ya majimbo, ni pale ambapo uchaguzi unapelekwa katika baraza la mawakilishi na baraza la wawakilishi linaweza kumpigia kura ile atakayekuwa rais. Kwa hiyo utaratibu mwingine wa ovyo wa ajabu, lakini mgumu pia, ambao wao wanaita ni utaratibu wa kidemokrasia. Ndio maana ni muhimu sio tu kupiga kampeni kwa ajili ya rais, lakini baraza la wawakilishi, ili mambo yasipoenda sawa upande huu, basi yule mwenye viti vingi vya wawakilishi kule anakuwa na nafasi ya kuweza kumpata rais.
Tunaona kwamba jimbo la Pennsylvania linazungumzwa sana na Kamala Harris pamoja na Trump, wote watapita hapo katika dakika za mwisho mwisho. Kwa nini Pennsylvania ni muhimu?
Ni muhimu kwa sababu katika yale majimbo saba hapa tunazungumzia, kama nitakumbuka yote, ni Georgia, North Carolina, Pennsylvania, Wisconsin, Michigan, Arizona na nafikiri Nevada. Katika majimbo yote ambayo ndio swing state, haya majimbo saba, jimbo la Pennsylvania ndio lina kura nyingi za kimajimbo 19. Sasa yeyote atakaweza kuchukua Pennsylvania akachukua Michigan na Wisconsin, ngoma imeisha. Atakaweza kuchukua Pennsylvania akanyakua kusini, kwa maana North Carolina na Georgia, ngoma imeisha. Kwa hiyo ina maana hizi mbili, North Carolina, Georgia, Wisconsin na Michigan, zinaonekana zinaweza zikapatikana.
lakini namba itakamilika iwapo mtu ataweza kukamata jimbo la Pennsylvania. Kwa katika swing state zote saba, Pennsylvania ndio jimbo ambalo lina kura nyingi na ndio kura ambayo unaweza kusema kwamba mtu atakaweza kulishinda lile anakuwa amejiwekea nafasi kubwa ya kutimiza 270 za kuweza kutoa urais.
Kabisa, ni jimbo ambalo wagombea wote wawili wamezungukia sana katika kipindi hiki mara nyingi zaidi kuliko pengine hata mahali pengine. Masuala gani hasa yanazungumzwa sasa hivi, Mubelwa, yataamua watu wamchague nani? Vitu gani nyeti watu wanapigia kura?
Si wakati wa kuzungumza sera. Kama sera ulikuwa na muda wa kuzungumza, kama ukuweza kupata, si muda wa sasa. Sasa hivi ni amsha amsha, unazungumza chochote ambacho kinaweza kikatibua ama zikaweza kwa sababu kuna kutibua hisia za wale wapinzani wako ama ukaweza kunyanyua hisia za watu wako. Kwa hiyo ndio maana unakuta kama Harris amebaki sana katika huyu jamaa ni mwenda wazimu, akili zake ziko vizuri, kuna haki nyingine ataondoa, kuna mambo yatafanya, na unamsikia Trump naye akiweza kuzungumza. Kwa hiyo una mtu anaweza akashangaa kwamba kwa nini katika siku za mwisho wameweka katika ile kampeni ambayo unaweza kusema ni kampeni hasi, lakini huu ni wakati ambao unamfikiria yule mtu ambaye anaweza akawa katika sehemu ya kupiga kura, alafu akafikiria kati ya hawa wawili nipige nani? Ni ujumbe gani unaweza kumfanya yule mtu aseme wewe na si mwingine? Yule aliyeenda pale kwa lengo la kumpigia kura mwingine anaweza akabadilika vipi kukupigia wewe, au yule aliyekwenda ana zaidi anaelemea upande wako aweze kutiki. Kwa hiyo huu ni wakati ambao unagusa ama unaamsha hisia za watu wengine ili waweze kupigia kura wewe, hasa wale 13% ambao inasemekana bado hawajafanya maamuzi.
Masuala makuu hasa ambayo yametawala kampeni za najua uchumi lazima utakuwepo na mfumuko wa bei na uhamiaji. Yapi katika hayo pengine yalikuwa wanayatizama kwa karibu zaidi, wananchi wanayataka yafanyiwe mabadiliko?
Kwa hiyo uviaji mimba ilikuwa ni topic kubwa, haimgusi kila mtu.
Kabisa. Swala la
Uhamiaji ni topic kubwa, haimgusi kila mtu. Uchumi unamgusa kila mtu. Kwa hiyo haijalishi ulikuwa katika upande gani wa Marekani, unatambua bei ya mkate imepanda, maziwa yamepanda, mambo mengine yamepanda. Kuna sababu kadhaa. Lakini unapozungumzia mambo ya swala la utoaji mimba, mimi nikikaa kama mwanaume like what the heck. Na wakati mwingine kwa wanaume wanasema kwamba ndio tunachohitaji kwa sababu ndio msaada. Unapozungumzia swala la mpakani, mtu aliyeko huku kaskazini haimuhusu vile vile. Kwa hiyo haya mambo yamezungumzwa sana kimajimbo, lakini uchumi limekuwa swala ambalo limemgusa kila Marekani, kwa sababu popote pale alipo mfumuko wa bei umeweza kumgusa na kumwathiri.
Na wagombea wanawaambia nini kuhusu uchumi sasa?
Wanatudanganya kwa mengi. Kila mmoja anakuja akiamini kwamba ni mtu anayetaka kuleta mabadiliko, lakini kila mmoja alikuwepo katika uongozi na tunazungumzia shida ambazo zilipatikana wakati wake. Donald Trump amekuwa rais kwa miaka 4. Yes, kuna historia ambayo inaonyesha kwamba labda uchumi ulikuwa mzuri kipindi kile, lakini si huwezi kusema kwamba ni candidate of change wakati mwenyewe alipata kuwa rais na kuwa kuna madhara, na hatuwezi kumzungumzia kama Harris ambaye tayari ana zaidi ya anaelekea mwaka wake wa 4 akiwa madarakani. Kwa hiyo hapa ni namna ambavyo unaweza kuangalia lugha gani inaweza ikamlainisha mtu akaamini kabisa, pamoja na yale yote au katika ile nafasi ambayo nilikuwa nayo na nafasi bado ya kuweza kufanya mengine mapya. Na ndio maana Kamala Harris amesema kwamba uongozi wangu utaendeleza mema ya Joe Biden, lakini nakabiliana na changamoto tofauti, kwa hiyo mimi nitakuwa ni mgombea wa namna tofauti. Kitu ambacho ni kigumu sana kwa mtu yeyote kuweza kuzungumza, hasa katika swala la uchumi. Watu wanasema kwamba ulikuwemo katika sehemu ya wapangaji wa sera ambayo ametufikisha hapa. Na Donald Trump naye nafikiri angeweza kusema vizuri kama angebaki katika topic ya uchumi, lakini man, the man was all over the map. Na personal tax inaonekana zimempunguzia baadhi ya kura pia.
Tukimsikiliza jana Kamala Harris akizungumza akaahidi sasa kwa jicho la kimataifa kwamba atamaliza mzozo wa Gaza na Israel. Hilo lina uwezekano kiasi gani? Ahadi anayotoa kama hii ni ahadi kubwa sana.
Yeah, ndio ahadi ambayo inataka ipeleke watu kwenda kupiga kura. Watu wanaamini kwamba ameweza kushiriki kwa namna fulani, akasema anaweza kalimaliza hilo. Donald Trump naye pia amekuwa akizungumza tena. Donald Trump yeye anawaambia kabisa kwamba mimi hilo, yani ni phone call moja tu yani. Yeye alisema kwamba hata kabla sijaingia Ikulu vita vitakuwa vimeisha. Kila mtu anajaribu kulizungumzia katika namna, kwa sababu anatambua ni kiasi gani inaweza likaathiri. Ukumbuke Donald Trump pamoja na yale yote ambayo amefanya kwa nchi ya Palestina na Palestina na ambayo ameweza kufanya kwa Waisrael na aliyosema kwa Bibi Netanyahu, bado kuna watu ambao wanaamini kabisa kwamba ni mtu anaweza akasitisha hili. Na majuzi amepata endorsement ya maimam kadhaa ambao wamesema kwamba wanatoka jamii na sehemu nyingine. Kwa hiyo nijaribu kujenga, ni topic ambayo huwezi kuiepuka.
Kabisa.
Sawa?
Namna pekee unaweza kufanya ni kuweza kuonyesha watu kwamba una dhamira, una nia na pengine una mpango wa kuweza kufanya ikawa kitu bora zaidi.
Tumemsikia Donald Trump tena akizungumzia kuhusiana na kuchakachua kwenye swala la upigaji kura hasa katika eneo la Pennsylvania. Najua hana ushahidi wowote, anaitumia hii kama silaha na watu wanamwamini, sio?
Sijawahi kuona na nimesema katika miaka yote ambayo nimefanya 20 ya kufanya uchambuzi wa uchaguzi wa Marekani, na miaka yote ambayo nimekuwa nikisoma historia mpaka uchaguzi wa awali, sijawahi kukutana na historia yote inamzungumzia mtu kama Donald Trump ndani na nje ya Marekani. Huyu jamaa ni zaidi ya mwanasiasa, ni zaidi ya mtu wa kawaida. Wakati mwingine wanamchukulia kama cult fulani ambayo ipo, kwa sababu watu wanamwabudu na sio tu wanamfuata, watu wanamwabudu na bado watu wanamwamini katika kile kitu anachokisema. Anazungumza baadhi ya vitu ambavyo unaviangalia kabisa na kusema, yani anaweza akasimama katika ukumbi ambao una watu 19,000, unaingiza watu 19,000, akasema kuna watu 100,000 humu ndani na bado watu wakaamini. Umeelewa?
No.
Na unajua kwamba sheria za masuala ya fire hazitoruhusu watu wazidi idadi ya watu ambao wanaweza kuwa pale. Kwa hiyo ana ushawishi wa aina ya pekee ambao mpaka sasa siwezi nikasema ni wa vipi, lakini yes, katika haya anayosema watu wanaendelea kuamini na watu ni kwamba tayari ameshaweka kesi ya kupinga matokeo akiamini kwamba somehow kuna taratibu umeshaanza kuweza kumuibia kura, dalili ya kwamba anaanza kuhisi kwamba kuna uwezekano wa kupoteza katika jimbo la Pennsylvania.
Na tunapoelekea hivi kwenye upigaji kura, maisha yakoje hapo? Bila shaka yote, kila unapokwenda, kila TV ukiwasha, kila redio unasikiliza ni uchaguzi tu, kama Marekani imesimama kwa muda.
Yes, ni kampeni ambazo zimekuwepo kwa takriban miaka 3. Watu hawatambui kwamba uchaguzi huu utaisha kesho, uchaguzi ujao unaanza baada ya matokeo ya uchaguzi huu kuisha. Unajua, kwa watu wanaanza kujipanga kampeni, nini atafanya, atakavyounga mkono yule aliyeshinda, atakavyompinga yule aliyeshinda. Kwa tumeishi kwa miaka 3 na kitu ya kampeni. Ukiniuliza hali ilivyo hivi sasa, watu wamechoka na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu imeexhaust karibu kila sehemu. Huwezi ukafungua chochote, si mtandao wa kijamii, si redio, si popote. Labda kama unasikiliza tu redio ambazo zinasema zime narrowcast katika baadhi ya mambo, kama ni ngumi, ni michezo, ni mapishi, lakini kama ni zile ambazo zinafanya broadcasting, huwezi ukakwepa siasa, na watu wameshaichoka siasa. Ukiuliza tunahisi vipi, kuna uoga mkubwa sana. Kunasema kwamba kuna uoga mkubwa wenye matumaini kidogo. Kwa hiyo kila upande unatumaini kwamba unaweza ukashinda, lakini uoga mkubwa kwa sababu hujui atakaye kwenda kupiga kura kama atapiga kura kulingana na uhusiano wake ama itikadi yake katika chama. Na hicho ndio kitu kikubwa. Tumeona Democrat juzi wametoa hapa tangazo ambalo limemhusisha Julia Roberts kuhusiana na mtu na mume wake ambao ni Republicans wamekwenda pale na kufika mle ndani katika chumba cha kupiga kura. Yule mwanamke akapiga kura Democrat na wakasema kwamba si lazima usikilize kilichopo nyuma, fikiria future yako. Kwa hiyo hata wale ambao wanasema kwamba nampeleka mke wangu kwenda kupiga kura, bado hujui akiwa ndani ya sanduku kupiga kura atafanya nini.
Anaweza akabadilisha.
Na kuna watu ambao wanaamini kabisa kwamba
Akituchambulia kuna tangazo moja kabla tujaenda kwa Mubelwa, tumalizane na Mubelwa.
Tumalizane na Mube.
Nashukuru sana Mubelwa. Watu takriban milioni 78 mpaka sasa hivi wamepiga kura na inavyoelekea tutaenda kuvunja rekodi iliyowekwa mwaka 2020. Wakati hatujaenda kwenye mapumziko ulikuwa unazungumzia kuna hali ya woga na matumaini. Inafanyaje kazi hii pamoja?
inabidi tu kuikabili. Sidhani kama kuna namna ya kuweza kufanya, lakini kuna mambo kadhaa. Kwa mfano, unaanza kufikiria kwamba nini kitatokea iwapo fulani atashinda, iwapo fulani atashindwa, kwa sababu huu uchaguzi umegusa hisia nyingi sana. Na mimi na wewe tunafahamu mtu unapokuwa umeshindwa kwa idadi ndogo, wakati mwingine hisia zinakuwa zimevutwa zaidi. Yaani wakati ambapo unajua kabisa kwamba huyu ameshinda kwa kura labda 30 40 zaidi yangu, unajua kabisa kwamba hata ukilalamika kwamba kuna wizi, na maana unahitaji kuflip majimbo mawili matatu. Inawezekana isiwe hivyo, japokuwa mimi naamini itakuwa hivyo. Kwa hiyo watu wanasubiri kuona ni nini kitatokea, kwa sababu tofauti kati ya kura, kama tutaamua kwa majimbo ya upande wa mashariki, ina maana kesho jioni tunaweza tukawa na taarifa kamili. Kama tutasubiri Nevada na maeneo ya Nevada kule na Arizona, majimbo ya magharibi, sio tu kwamba tutachelewa kwa sababu ya tofauti ya muda, lakini utaratibu unaotumika katika majimbo kama Nevada kuweza kukusanya zile na kuhesabu kura za awali, hiyo pia inaweza kuwa changamoto, kwa sababu kumbuka kwamba kuna watu ambao tumeshapiga kura, lakini kulingana na majimbo mengine yanazihesabu kura, yanazitangaza baada ya vituo kufunga, majimbo mengine yanafungua sanduku baada ya vituo kufunga.
Majimbo ya magharibi yale. Ndio.
Kwa hiyo haya ni moja kati ya majimbo, na utaratibu wa kuhesabu na kuhakiki unaweza ukachukua muda. Kwa hiyo unaweza ukachukua wiki kama tutatakiwa kupata matokeo kwa kutegemea jimbo kama Nevada. Lakini kama kuna mtu atachukua haya matatu ya upande wa mashariki, Uwezekano kama mambo yakaweka kesho au kesho kutwa. Kwa kuna ule uoga kwamba itatudragi kwa muda gani, tutaki kurudi mpaka mwaka 2000 ambapo ilichukua muda mrefu sana.
Aha. Na nyinyi hasa, mimi nikipenda kujua wahamiaji, na labda tukarudi mpaka kwa Watanzania, mnapopitia kipindi kama hiki, mkikaa mkapigia na simu na kuzungumza, mnakuwa mnasema nini hapa?
Mimi ukweli ni kwamba ninapozungumza na Watanzania sizungumzii swala la uchaguzi. Labda tu kama itotokea kuna swala kwamba kuna nini ambacho kinaendelea upande huo, kama kuna onyo fulani, lakini maisha yanaendelea katika namna nyingine. Kama hata katika wakati ambao niko na seko yangu ya karibu naweza kuzungumzia uchaguzi, na nikija kazini nasikia uchaguzi, nikiwa barabarani nazungumzia, utajikuta una msongo wa mawazo.
Kabisa.
Kwa unajitahidi kwa kadri uwezavyo kuhakikisha kwamba kuna wakati ambao kuna maisha mengine ambayo lazima yaendelee. Kutoka kuna ibada, kutoka kuna vitu kadhaa, kuna watoto ambao lazima wapelekwe kwenye michezo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni sehemu ya ratiba ya maisha ambayo unajaribu kuifanya, hasa unapokuwa katika sehemu ambayo haikulazimishi kuzungumzia masuala ya siasa kama nilivyo hivi sasa. Kwa hiyo nje hapa najitahidi kadri ninavyoweza kutoengage zaidi, kwa sababu siasa, huu uchaguzi tumekuwa tukizungumzia kwa miaka 3, na kesho inaweza ikawa ni mwisho, and we can't wait.
Nakumbuka kampeni za 2008 zile za Barack Obama, kulikuwa na kitoto kimoja kidogo kikawa kinasema siasa kampeni zilizidi, akawa anasema Barack Obama, anasema Barack Obama, Barack Obama, what is this, who is this? Ni kwa sababu majina hayo ya wanasiasa yanarudiwa na kurudiwa na kurudia mpaka
Inasemwa sana.
kabisa. Nakushukuru sana Bwana Mubelwa, kila laheri, na sisi tutakuwa tunatizama kwa karibu, lakini naomba usituchoke, na Watanzania wana hamu sana kusikia madini yako bwana. Kwa hiyo tutakuwa tukikualika tena, nadhani matokeo yatakapotoka au yatakapokuwa yamechelewa kutoka, tutakutafuta ili tuweze kuzungumza, utuambie hali ilivyo.
Hakuna shaka. Shukrani sana, na nimefurahi kupata nafasi ya kuweza kuhutubia taifa katika hili.
Shukrani sana Mubelwa Bandio huyo.
Sawa, wakati joto linazidi kupanda kule nchini Marekani, Kariakoo nako joto linazidi kupanda. Mbona ushangaa?
Joto gani tena? Joto da kawaida sio?
Lakini sasa la Kariakoo linachoma.
Kama pasi. Hebu tuambie zaidi.
Kesho tarehe 5, manake wenzetu wanavyojiandaa kwenda kupiga kura, sisi huku nako tuna jambo. Manake jambo after jambo baada ya jambo.
Jambo baada ya jambo.
Kwa hiyo kesho tarehe 5 usajili unaanza. Mbona unauliza usajili wa nini?
Ndio nataka nikuulize usajili wa nini? Mimi nishasajili.
Naona tu umetoa macho.
Hapana, kwa mimi nimeshaenda nimejisajili tayari kwa nani?
Kwa nini?
Kwa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Nashangaa wewe ni mwekezaji na hujui kama kuna usajili.
Au usajili wa nini? Au usajili wa marathon tulishajisajili, tumeikimbia juzi.
Umekimbia. Basi sasa inaonekana wewe uko nyuma ya time. Muda manake umekuacha ndugu yangu. Kariakoo bwana, kuna summit kubwa sana ya wafanyabiashara. Huo ni mkutano wa kilele wa wafanyabiashara na watoa huduma, na unafanyika kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 23.
Usajili unaanza kesho.
Sasa usajili unaanza kesho.
Ala.
Wewe mwekezaji, najua ni kigogo. Mimi nilivyoona hiyo shati nikajua umetoka kuweka mambo sawa bwana. Maana najua wewe unaweza kuwa katika wale wafanya maamuzi pale juu.
Na wewe umeshaingia sasa hizi. Wewe ni award winning, kwa hiyo ni mwekezaji wa aina fulani.
Sawa, kwa hiyo kwa wewe mfanyabiashara, mdau wa biashara, mtoa huduma, lakini hata wewe ambaye una ndoto ya kuanzisha biashara, ikifika kesho, tembelea tovuti ya www.oneskies.com ama piga simu 0775731306 au 0754731306, ama unaweza kutuma barua pepe ama email
Ala, Kariakoo kidijitali.
biashara na huduma@gmail.com. Utaweza kujisajili kwa ajili ya kushiriki mkutano mkubwa kabisa wa wafanyabiashara na watu wa huduma, watu kama TSA, watu kama Brela watakuwa pale, TRA watakuwa pale.
TRA watakuwepo.
Sijui hujasajili biashara yako, unataka kujua mambo yanaendaje, wafanyabiashara pale watakuwa wanafanya maonesho tofauti tofauti. Sasa unapitwaje na mambo kama haya? Na wenyewe bwana wanakuambia wafanyabiashara Kariakoo ni yenu.
Kabisa.
Kwa hiyo changamkia.
Kariakoo ni yetu.
Mwekezaji.
Asante sana wasikilizaji 92.1 Crown FM, matangazo haya mubashara kabisa. Kipindi ni Kasri. Niko na Imani, mimi naitwa Salim.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.